Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, hawa ni wananchi ambao wanaishi hapa Lubumbashi nchini Kongo. Napiga nao story hapa kujua wao maandalizi yao yakoje. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, niko BA.
Mimi naitwa Morris, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Janet.
Janet.
Yeah.
Janet, wewe umevaa tisheti ya Tanzania hapo, lakini mkononi una bendera ya Tanzania pia. Sijaiona tisheti, sijaiona tisheti ya wananchi bwana.
Nitaivaa lakini nimeona niwakilishe nchi yangu.
Nchi kwanza.
Nchi kwanza ili wajue tuko hapa Kongo.
Wewe mwenyeji wa hapa?
Mimi sio mwenyeji, mimi ni Mtanzania.
Tanzania, yani namaanisha kwamba umeishi kwa muda mrefu.
Hapana, nimekuja tu matembezi kidogo.
Muda huo uliokaa huo, joto huko likoje huko mtaani huko?
Joto sio kali sana, hali ya hewa inabadilika.
Hali ya hewa inabadilika.
Haijulikani.
Ule hali ya mchezo ule kwamba watu yani Mazembe wameupokeaje pokeaje?
Kiukweli kama Watanzania walioko hapa Lubumbashi wameipokea vizuri sana.
Okay.
Ila kwa sisi wanayanga, sisi ni wanayanga damu, sio kizembezembe yani, damu.
Okay.
Kwa hiyo tumeipokea Yanga vizuri na ndio maana tumeamua kuja uwanjani kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yetu na vile kuiwakilisha nchi yetu, especially tukiwa na Watanzania wenzetu kama mnavyowaona, na kuiwakilisha nchi ya Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu.
Leo unaamini Young Africans anaenda kushinda?
Leo tunashinda, tunawachinja kabisa leo. Ushindi lazima. Kwanza hatujai kufeli.
Ushindi lazima.
Hatujai kufeli, hata tukifeli ni basi tu tunawaachia kidogo.
Balobi lelo tokobeta yo mabe.
Ndio vile.
3-0.
Sawa. Mi nataka nijue mchezaji gani hapa Kongo hapa ambaye kwa TP Mazembe ni mkatili sana, mfumanyani nyavu.
Sijaona.
Tafadhali.
Sijaona bwana. Sijaona.
Umekaa hapa Kongo kwa muda gani?
Muda mrefu. Mimi ni mwenyeji wa hapa sana. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mchezaji gani wa Yanga ambaye leo umemisi umuone leo?
Wote.
Kuna zaidi sasa yule ambao unasema hebu tuambie, tunaelekea kwenye dakika hizi 90. Pengine wewe unawaambia nini wanakongo ambao unaishi nao hapa, lakini pia wananchi kwa ujumla, unawaambia nini?
Mimi nawashauri tu inapotokea jambo kama la nchi, maana hili ni jambo letu la nchi ya Tanzania, ningewashauri tu tuwe pamoja, tuipokee timu yetu kwa furaha, tuishangilie kwa furaha, kwa vyovyote vile. Sisi ni kindakindaki.
Bendera hii ulioshika hii ni ya nchi. Na hii nchi anaiongoza Mama Samia. Na Mama Samia anatoa goli tano, milioni 5 goli la mama. Leo Mama Samia zinamtoka milioni ngapi?
Mama, mimi naona tu andae milioni 5 kamili. Milioni 5 kila goli, yani ziko 5, yani goli 5 hizo tunawapa. Hata akiweza kuongeza fresh tu. Mama si wajua ana huruma.
Hiyo goli 5 milioni 25 hizo.
Milioni 25 ndio, lakini anaweza akaongeza 5 tu kwa ajili ya wananchi wake tulivyoiwakilisha.
Sawa, mpe salamu mama sasa.
Mama, mimi nakupa tu salamu zangu kutoka Lubumbashi hapa. Tuko BA kabisa. Tunafurahi. Uwe pamoja na sisi kwa kila jambo.
Okay. Sawa.
Na Tukutane uwanjani tukachukua magoli.
tukutane uwanjani.
Ndio vile yani.